Madaktari bingwa wanaotarajia kupiga kambi katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Simiyu ni kutoka katika mikoa ya Kanda ya Ziwa, kwa maana ya mikoa ya Mara, Kagera, Mwanza, Shinyanga pamoja na Geita.
Ni kambi ambayo itahusisha madaktari bingwa kutoka Kanda ya Ziwa na itafanyika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Simiyu kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16, na kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa wiki inayokuja. Kwa hiyo kutakuwa na madaktari bingwa wa fani mbalimbali, wakiwepo madaktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, mabingwa wa magonjwa ya watoto, mabingwa wa upasuaji wa ujumla, lakini kutakuwa na mabingwa wanaohusiana na matatizo ya kinywa, pua, masikio na koromeo, lakini pia tutakuwa tuna mabingwa wa mifupa, mabingwa wa magonjwa ya akili na mabingwa wa mfumo au utaalamu wa radiolojia. Kwa hiyo tunawatangazia wananchi wa Simiyu na wa mikoa ya jirani waweze kutumia fursa hii kuhudhuria kwa wingi, waweze kupata huduma ambayo itatolewa na mabingwa waliobobea.
Pamoja na hilo, mfumo wa kuratibu huduma za mama na mtoto unaotambulika kwa jina la M-Mama umezinduliwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu, ambapo hapa ndipo kitakapokuwepo kituo kikuu cha kuratibu huduma hizo ambazo zimelenga kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Mpaka sasa tumeainisha na kuorodhesha jumla ya vituo 222 ambavyo vimeshaingia tayari kwenye mfumo wa M-Mama. Tuna jumla ya madereva jamii 82 katika mkoa wa Simiyu.
La mfumo huu kama tunavyoenda kuzindua, tukiwa na lengo moja tu, kupunguza vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga.
Kwa kuwa mfumo huu utahusisha ushiriki wa madereva wa jamii kutoa wagonjwa maeneo wanapopatikana na kuwaleta katika vituo vya huduma vya afya, msisitizo umetolewa kwa viongozi wa halmashauri kuhakikisha watu hao wanalipwa fedha zao ndani ya saa 24. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.